Gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media, kama ndo mara kwa kwanza basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Mange Kimambi amezua mjadala mkubwa, na hii ni baada ya kuweza kuposti posti yake moja ambayo ikiwaonyesha watu wakiwa katika mambo ambayo nyeti kidogo. Sasa kutokana na hichi kitu ambacho alichoweza kukiposti, watu wengi wameweza kumvaa na kumwambia kwamba ni bora akapambana na maisha yake na kuliko kuendelea kupambana na hichi ambacho anachokipambania, kwa sababu kwa kipindi hiki hatuweza kupata kitu chochote kile, kwa sababu sisi binafsi kama mashabiki wa mama yetu Samia tumeweza kujipanga kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa na sio hivyo ambavyo anavyotaka yeye. Kwa kipindi hiki tumeshachoka kabisa kuweza kuona rais wetu anaendelea kudharaulika kila siku kadri siku zinavyozidi kwenda, na kwa kipindi hiki tunataka kuweza kuona maisha yakabadilika kabisa ili kuweza kuhakikisha maisha yetu yanakwenda vile ambavyo tunavyotaka na sio vile Mange Kimambi anavyotaka, kwa sababu tumeweza kuona watu wengi wameweza kumdhihaki sana mama yetu Samia, lakini bila kuhofia wala kujali kwa hichi ambacho kilichoweza kutokea, wao waliendelea tu kufuatilia hichi. Na pia tumeweza kuona watu wengi waliweza kuongea mambo yao mengi kuhusiana na kila kitu ambacho kinachoendelea, lakini tumeweza kuona kwa upande wa mashabiki wao waliweza kuendelea kubaki na msimamo wao na kusema kwamba hakuna kitu ambacho kitakachoweza kukalika kimya, kwa sababu kuna vitu vingi tunatakiwa kuweza kujifunza kutokana na makosa. Tunaona kabisa Mange Kimambi anataka kuendelea kutupanda kichwani, na hii ndio sababu kubwa ya sisi kuweza kuyaongea haya yote ambayo yanayoendelea, na pia tunatamani kuweza kuona maisha yetu yakibadilika zaidi ya vile ambavyo tunavyojua, kwa sababu binafsi watu wengi tumeshadhoofika na masuala mazima ya kuonewa kila wakati. Hili jambo sio jambo jema, na tunatakiwa kuweza kujipambania sisi kama sisi kuweza kuhakikisha maisha yetu yanakwenda vile ambavyo tunavyotaka na sio Mange Kimambi vile ambavyo anavyotaka. Hii itatusaidia sana kuweza kuhakikisha amani inatawala katika maisha yetu, na pia kuweza kuhakikisha kila kitu kwa upande wetu kinakwenda kuwa sawa. Tukiendelea kumpa nafasi Mange Kimambi, tutajikuta tunaingia katika matatizo ambayo tusiyoweza kuyatarajia, kwa sababu huyu yuko nchi za nje, lakini bado anatushawishi sisi kuweza kufanya uhalifu ambao sio mzuri, na pia ukizingatia yeye ni moja kati ya mwanamke ambaye hatamani kuweza kuona Watanzania wakipata amani. Hivyo yatupaswa kuweza kuwa makini na kuweza kuhakikisha amani ya nchi yetu inaendelea kutawala zaidi ya vile ambavyo tunavyojua, kwa sababu tukiendelea kumfuatilia huyu, kiukweli tutajikuta tunampa nafasi kubwa ya yeye kuweza kufanya kila kitu ambacho anachojisikia katika maisha yetu. Na pia tumeweza kuona mashabiki wengi waliweza kulizungumzia na kusema kwamba kiukweli Mange Kimambi kwa hali ambayo anayokuja nayo kwa kipindi hiki, hata mimi namkataa kiai, na kwa sababu anatufanya kama sisi watumwa wake, na tunatakiwa kuweza kuhakikisha haya yote kwa kipindi hiki anayoendelea yakawe yana misingi muhimu, kwa sababu huyu binti anakoelekea ni kubaya zaidi ya vile ambavyo tunavyofikiria, na wengi wao wamekaa tayari kuweza kupambana naye kwa sababu anawafanya Watanzania ni watu ambao ni majinga. Na ukiangalia sisi kama Watanzania tunajua ni kipi kizuri na kipi kibaya, hivyo tupaswa kuweza kuwa makini na kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa. Bwana, mambo ndo kama hivyo ambavyo unavyoona yanazidi kwenda, na tumeweza kuona watu wengi walivyoweza kumjibu Mange Kimambi kwa hichi ambacho kilichoweza kutokea hivi karibuni. Bwana, mambo ni mengi halafu muda ni mchache. Mimi ni kusii kitu kimoja, kama ndo mara yako kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media, basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.